Nataka nionyeshe masikitiko yangu kwa baadhi ya Watanzania ambao hawapendi maendeleo yetu, wamejawa na chuki tu, wamejawa na husda tu na kutaka kushuhudia taifa hili likiporomoka, wakiwa hawako ndani, wako nje huko, na kutamani kuwachonganisha Watanzania. Kwanzia juzi hata leo asubuhi nimeona Watanzania wenzetu wenye husda, tena wako ndani ya nchi, wako huko, wanashawishi vyombo vya kimataifa viseme rais wa Tanzania anaumwa, kajifungia. Wako huko, hawako hapa. Sisi tuko ndani, tuko kimya. Hizo ni chuki tu, husda tu. Lakini wengine tunawajua, baba zao, mama zao, wadogo zao wako hapa, na wanaona fahari kuisema vibaya nchi yao wakiwa huko. Nataka niwaambie Watanzania, mtulie, uongozi wenu upo. Mlimpigia kura nyingi Dkt. John Pombe Magufuli, Anaendelea vizuri, ameunda serikali yake, tunaona mafanikio katika nchi hii. Shehe wa mkoa amesema uchumi umepanda. Ni kweli tuko uchumi wa kati, ni kwa sababu rais wetu anajua matamanio yenu, anaendelea kupanga mipango mbalimbali. Kumzushia ugonjwa ni chuki. Yaani niseme wewe unaumwa, halafu nikafurahi sana hilo na kuwashawishi watu wengine waamini kama wewe unaumwa, na lengo zuri ndiye kwako inawasaidia nini? Atoke aende wapi? Aje nje, aje afanye nini? Ushakuta siku moja anazunguka Kariakoo rais, ushakuta mambo mengi huko anazunguka. Rais ana mpango wake wa kazi, sio mtu wa kuzurura. Lakini itifaki ya serikali wote mnaijua. Baada ya rais ana msaidizi wake, makamu wa rais, ana waziri mkuu, kuna mawaziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, watendaji wa kata, mpaka kijijini kuna afisa mtendaji wa kata. Jana jui kama wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Rais alikuwa anafanya kazi kubwa sana kule Chato, na alipotoka Chato akapita Nyakanazi, kupitia Biharamulo, kapita Kahama, kafanya ziara siku 3, kaenda Tabora, akipitia Nzega na Tinde, katoka hapo kaja Dodoma, kafanya kazi, kaja Dar es Salaam, kazunguka mkoa wa Dar es Salaam. Nani ajui haya? Na juzi kaapisha, wanataka toke tena azunguke nchi nzima. Sisi tunafanya nini? Nini umuhimu wa kuwa na mawaziri wakuu, mawaziri wakuu wa mikoa? Azunguke yeye bila mwaka mzima? Huu ni wakati wake wa kufanya kazi za ofisini. Acha sisi tufanye kazi, na ndio kwa sababu tuko hapa leo. Hivyo mlitegemea baada ya kumaliza mkoa wa Dar es Salaam angekuja Njombe kwa kuunganisha. Ana majukumu mengine ya kiofisi, anazungumza na nchi mbalimbali, ana mafaili chungu nzima. Sasa akikaa huko anapitia nyaraka zake, anasema huyu atoke, atoke kwa ratiba yako au kwa mpango kazi wake. Rais ana mpango kazi na huwezi kutoka nje kwa maagizo yako wewe, tena huko nje huko atoke nje, unataka fanya wanazungua, useme anazungua tu. Tumewashughulikia Watanzania, muwe na amani. Rais wenu yupo timamu, anachapa kazi, na sisi wasaidizi wake tunatembea kufuatilia miradi iliyoletewa fedha za serikali kwa ajili yenu. Na katika hili nataka nionyeshe masikitiko yangu kwa baadhi ya Watanzania.
Ambao hawapendi maendeleo yetu, wamejawa na chuki tu, wamejawa na husda tu na kutaka kushuhudia taifa letu likiporomoka. Kwa kuwa hawako ndani, wako nje huko na kutamani kuwachonganisha Tanzania. Kwanzia juzi hata leo asubuhi nimeona Watanzania wenzetu wenye husda, tena wako ndani ya nchi, wako huko, wanashawishi vyombo vya kimataifa viseme rais wa Tanzania anaumwa, kajifungia. Wako huko, hawako hapa. Sisi tuko ndani, tuko kimya. Hizo ni chuki tu, husda tu. Lakini wengine tunawajua, baba zao, mama zao, wadogo zao wako hapa, na wanaona fahari kuisema vibaya nchi yao wakiwa huko. Nataka niwaambie Watanzania, mtulie, uongozi wenu upo. Mlimpigia kura nyingi Dkt. John Pombe Magufuli, Anaendelea vizuri, ameunda serikali yake, tunaona mafanikio katika nchi hii. Shehe wa mkoa amesema uchumi umepanda. Ni kweli tuko uchumi wa kati, ni kwa sababu rais wetu anajua matamanio yenu, anaendelea kupanga mipango mbalimbali. Kumzushia ugonjwa ni chuki. Yaani niseme wewe unaumwa, halafu nikafurahi sana hilo na kuwashawishi watu wengine waamini kama wewe unaumwa, na lengo zuri ndiye kwako. Inamsaidia nini? Atoke aende wapi? Aje nje, aje afanye nini? Ushamkuta siku moja anazunguka Kariakoo, rais? Ushamkuta Magomeni huko anazunguka? Rais ana mpango wake wa kazi, sio mtu wa kuzurura.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.